Tazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Muda huu sasa wa Aisha, muda ambao Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anaondoka eneo hili la Vianzi hapa njia panda kwa Profesa, ikiwa leo ni siku ya 9 toka kuanza kwa kongamano hili ambalo takriban limebeba waumini wengi kama hivi ambavyo unaona kila mmoja akiwa anamzungumza kwa namna yake, namna moja ama nyingine, lakini pia nijaribu walau kumtafuta mmoja niweze kuongea naye hapa. Bi mkubwa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina lako mama?
Sada Shabani.
Ni muda gani umeanza kufika kwenye ile kongamano? Tuko pamoja toka siku ya kwanza, umeanza kuja hapa katikati?
Nimekuja siku ya pili, siku ya Jumamosi.
Umekuja siku ya Jumamosi. Toka Jumamosi mpaka leo Jumamosi, umeonaje mwitikio wa watu wa kongamano na lionaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu naona zuri, sababu naendelea vizuri kiafya kabla na tofauti na huko mwanzo nilivyokuwa nikijisikia.
Umenufaikaje na kongamano hili ambalo linaendeshwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri?
Nimenufaika na mawili. Kwanza nimeongeza nani imani na afya imekuwa nzuri.
Nini ambacho labda ungependa umwambie Sheikh Sharif?
Napenda tufanyie huruma aje tuwekee tawi hapa Vianzi.
Wachawi wengi sana huku.
Siwezi jua sana.
Maendeleo yamefifia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati. Mamangu, jina lako? Jina lako? Mbona kunipokonya maiki? Jina lako?
Naitwa Mama Glory.
Mama Glory ndio jina lako. Mama Glory ndio jina lako. Jina lako wewe unaitwa nani?
Naitwa Eva.
Eva, umekuja kwenye kongamano hili au mpita njia tu?
Nimekuja kwenye kongamano.
Kipi kimekuvutia kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri mpaka umekuja kwenye kongamano?
Kilichonivutia nilikuwa nasikia wanatoa misukule, ndio nimekuja kuangalia misukule.
Umeshuhudia kwa macho?
Nimeshuhudia ndio.
Ungo ulibahatika kuona kwa macho yako?
Sijauona.
Kwa nini Mama Glory hukuja?
Sikuwepo.
Toba. Nini ungependa umwambie Sheikh Sharifu?
Ningependa aendelee kuwatoa msukule.
Huko chai wengi kwani?
Wachawi wengi ndio. Ningependa awafufue tu waonekane.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Watu ni wengi na hapa eneo la barabarani, ili kila mmoja anataka yeye kuzungumza na Firdaus TV ili azungumze walau kwa uchache. Mamangu, jina lako?
Naitwa Mwanaarabu binti Mwalimu.
Binti Mwalimu, toka siku gani umeanza kuja kwenye ile kongamano?
Nimeanza kuja hapa toka mimi nilikuwa sipo, nimekutia kati.
Ndio.
Lakini nilipokutia kati kwa mawaidha ya Sheikh Sharif na dua zake, yani nimevutiwa sana yani. Yaani Sheikh Sharif yani ni mtu yani wa pekee, ni Mwenyezi Mungu yani katushushia Sheikh Sharif kwamba kuja kutusaidia. Kwa upande wa binadamu tuna matatizo makubwa sana. Tukizingatia kwa hapa Vianzi, wachawi wengi, watu hawana maendeleo, tunafanya biashara lakini pesa hazionekani. Ukiangalia chumoreti ni wengi tu yani kwa Vianzi. Lakini toka amekuja Sheikh Sharif kwanza tunalala sasa hivi, sio siri. Mimi mwenyewe hapa mwili wangu ni mgonjwa kabisa yani, mgongo, kifua, tumbo. Lakini toka nianze dawa za Sheikh Sharif mafuta kutumia, usiku nalala yani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo yani.
Kuna wengine hawakubali, wanasema labda yale yanofanyika pale kama mchongo. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Kwa upande wangu nasema si kweli. Mimi kwanza sijamjua Sheikh Sharif hapa. Mimi ni mkazi wa Mwananyamala, nimekuja hapa Vianzi na miaka kama miwili. Unaona? Mimi ni mkazi wa Mwananyamala. Nimeanza kumuona Sheikh Sharif toka yuko mdogo anabebwa hapa. Hehe. Na isitoshe kwa muda wa miaka mitatu au minne alikuja tena Mwananyamala CCM Mwinjuma pale akiwa vile vile mkubwa mzima. Sio mgeni kwangu. Namfahamu.
Firdaus TV inakupa nafasi ya kumwambia neno Sheikh Sharif. Ungependa kumwambia kitu gani?
Nilikuwa napenda katika matawi hajenge tawi lingine huku Vianzi. Ili mradi watu wa Vianzi tunufaike yani kwa Sheikh Sharif kupata dua zake, kwa sababu watu wanasema wanapenda shirki, mambo ya uganga, mambo ya matunguri, lakini kwa Sheikh Sharif dua zake nazielewa sana.
Dua za Sheikh Sharifu zinajulikana na zinaeleweka sana. Mwamba huyu hapa. Eh bwana Mwamba, habari yako?
Salama mzee.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Sabi Hamisi Salimu Mjale.
Eh bwana Bin Hamisi, unakuja kwenye kongamano hili la dua ama wewe mpita njia tu?
Mna nakuja kwenye kongamano hili la dua.
Kipi kimekuvutia kuja kwenye kongamano la dua?
Mimi kwanza kimenivutia kushukuru kwanza Sharifu kumsikia kwamba anakuja hapa kutoa tiba na kutoa mazungumzo ambayo kuwafanya watu waweze kuishi vizuri duniani.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu ungependa umwambie kitu gani?
Neno langu kwa Sheikh Sharifu ningependa kumwambia kwamba aweze kupewa ushupavu na nguvu, aweze kuwatatulia binadamu wote waliokuwepo na matatizo na wasiokuwepo.
Matatizo binadamu wote duniani waweze kumwamini huyo Sheikh Sharifu.
Siku ya pili vilitolewa vitu viwili, chuma ulete na msukure. Lakini siku ya sita juzi ulitolewa ungo ambao wanapanda zaidi ya wachawi 100. Kipi kimekuvutia? Kipi umekiona cha ajabu kwenye matukio haya matatu?
Kwa kweli nimeona matukio ya ajabu kwa kweli, kwa sababu sijawahi kuona hata kwa mwaka mmoja. Nimeona leo na siku hizi zote zilizopita ambazo amezipitisha huyo Sheikh Sharifu kwa kututolea majanga mengi sana duniani hapa na ukanda wa Vianzi. Yani tunashukuru sana kwa Sheikh Sharifu kwa sababu ametuweka wazi na tumeona kwa macho yetu wote waliokuwepo hapa katika mwaza.
Nikushukuru sana.
Asante.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado yuko mama hapa naye ana mtoto naye akiwa ametoka kwenye kongamano hili. Labda bi mkubwa, jina lako nani?
Naitwa Nisiri Mohamed.
Uko kwenye kongamano hili toka siku ya kwanza ama umeanza kuja hapa katikati?
Nimeanza siku ya pili, ya kwanza nilikosa.
Swali langu ni hili, kipi kimekuvutia mpaka umeanza kuja kwenye kongamano? Kitu gani umekisikia mpaka umeamua kuja?
Nilikuwa nasikia tu tangazo kuna kongamano. Basi siku nikakaa nikapika chakula na wanangu nikamwambia, yani siku nilikuwa nimeamka vibaya kweli yani. Yaani siku nililala usiku wa Ijumaa mchana nilikula chakula mchana, nikalala usiku nikala chakula, asubuhi nikaamka. Lakini cha ajabu ile asubuhi ambapo nilikuwa naitaka kuja huku nikasikia naumwa, nimeamka natapika ugali niliokula mchana siku ya Ijumaa, mchana wa Ijumaa nimeutapika asubuhi mzima mzima. Nikasema mimi nahitaji dua, nikaja huku kwenye dua. Mimi nimehamia nyumbani silali, usiku silali. Na nina matatizo yani kuanzia mwaka 2005 nilikuwa na ujauzito wa mwanangu wa pili. Nililala nalishwa vitu, basi ndio kuja huku basi sasa hivi nalala vizuri na watoto wangu, ndio kama hivi unavyoniona usingizi unakuja.
Usingizi unakuja. Wale mafundi wanaogonga gonga bati sana na usiku.
Hakuna, yani nalala vizuri, yani mimi na dua, dua na mimi unaponiona. Yani
Neno lako kwa Sheikh Sharifu, ungependa umwambie nini?
mimi napenda, yani namuombea kwanza maisha marefu na aendelee kutusaidia hasa sisi wakina mama kama unavyotuona saa hivi. Tushatoka na miguu na watoto kama hawa ndio tunaongozana kukimbizana nyumbani.
Kongamano hili limeenda mwishoni, inawezekana ikawa kesho siku ya mwisho ama Jumatatu baada ya kuswali Idi ikawa siku ya mwisho. Kipi ambacho labda ungewaambia wanavianzi?
Mimi ninachowaambia, yani naonea huruma wale ambao sisi tunatoka mbali tunaifuata neema hapa, alafu wao neema iko hapa hapa wanaipuuzia.
Wanaichezea.
Watakuja kujuta baadaye.
Watakuja kujuta baadaye. Hii ni kauli ambayo mamangu anamalizia hivyo, lakini mwisho shehe wangu ametoka mbali, ametutafuta, ametufuata, ametufuatilia ili na yeye walau aweze kuongea kwa uchache na Firdaus TV. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati wa mzee wangu. Jina lako?
Jina langu naitwa Jafar Suleiman Mwisho, mkazi wa Vianzi.
Kitu gani kimekuvutia mpaka umekuja kwenye kongamano la Sheikh Sharifu?
Kilichonivutia sana Sheikh Sharifu sio muongo, sio mbabaishaji, ni kweli kabisa.
Kuna wengine walikuja waongo.
Wengine wakuja waongo. Naomba wakazi wa Vianzi wenzangu waache rongorongo, wasisikie maneno ya mitaani kwamba oh, mzushi mzushi. Hapana, kama ukiona mzushi kaa pembeni, yataka kupata utajua mwenyewe. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema Sheikh Sharifu, miaka mingi, na hata hapa ikiwezekana aongeze muda.
Kipi ambacho umekiona kwake ni cha ukweli, sio cha uongo? Chochote tu.
Kitu ambacho nilichokiona cha ukweli, kwanza leo hii mimi nilipata bahati akaniita, nikaenda pale nikanywa hiyo dawa, nilikuwa nasumbulia kichwa kilikuwa kinanisumbua mwili nilikuwa siuelewi, lakini baada ya kunywa ile dawa alhamdulillah, mpaka aliniambia niruke, nikaruka, watu waliona.
Mashaallah. Nini neno lako kwa Sheikh Sharifu, ungependa umwambieje?
Neno langu kubwa kwa Sheikh Sharifu, asivunjike moyo. Wanadamu ndivyo tulivyo. Na ndugu zangu huwa nawaambia kila siku kwamba Qur'ani inasema neema ikiondoka ndio utaitafuta.
Tayeb. Neema ikiondoka ndio utaitafuta. Nikwambie tu hakika hiyo sio hali yako. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni kongamano la kihistoria ambalo linafanyika eneo hili la Vianzi kwa Profesa toka limeanza siku ya Ijumaa tarehe 7, leo ikiwa ni siku ya 9 ya kongamano hili. Tunaelekea mwishoni mwa kongamano hili, lakini washukuru wale wote waliosapoti, wale wote ambao wanaiunga mkono Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini pia bila kuwasahau wakazi na wananchi wote wanaokuja kwenye kongamano hili wa Vianzi, wanatoka maeneo tofauti tofauti kuja kuungana na kushuhudia kile ambacho Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anakifanya. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe, maana maoni yako tunayafanyia kazi. Msimamizi wa haya ni Heri Mpinga Shari, tukihisaniwa na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Nyuma ya kamera yuko Edita Awadhi, kijana shupavu. Sauti unayosikia ni ya Jemedari Mungia. Nikwambie tu wabilahi taufiki. Masalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.